Na ni Jumatano tulivu kabisa kwako mtazamaji. Mezani kwangu siku ya leo nimekuandalia habari za michezo, na habari kubwa kabisa niliyokuwa nayo inatokea huko mitaa ya Jangwani, ambapo huko mambo ni moto. Kimenuka, kiongozi Yanga wataka wachezaji wake wagomee mechi. Sakata la wachezaji wa Yanga kugomea kufanya mazoezi, tukio hilo limetokea Jumanne Septemba 19, 2017. Limechukua sura mpya baada ya uongozi uliopo madarakani kushutumiwa vikali kuwa unahusika. Shutuma hizo zimetolewa na katibu wa baraza la wazee klabu ya Yanga Mzee Ibrahim Akilimali, ambaye amedai kuwa mgomo huo una mazingira ya kutengenezwa na ni bora wachezaji wangegomea kucheza mechi na sio kugomea kufanya mazoezi. Mzee Akilimali amesema anachoona kuna mpango wa kufanya wachezaji wagome kwa kuwa suala hilo limejitokeza siku moja tangu nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro pamoja na benchi la ufundi walipoenda kukutana na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji. Akifafanua zaidi suala hilo, Akilimali alikuwa na haya ya kusema: Mimi naamini hapo kuna kitu hakiwezekani. Wagome muda mfupi baada ya kuonana na Manji. Labda wanataka kufanya hivyo kwa kuwa mimi nilimpinga Manji. Unajua mimi simchukii Manji wala naamini yeye anichukii, lakini kitendo cha mimi kupinga timu kukodishwa, hicho ndiyo chanzo. Hata huyu kiongozi wetu wa sasa Clement Sanga naye ni tatizo, kwa kuwa matatizo yanatokea yeye anakuwa katika mambo yake mengine. Anatakiwa ashughulikie ili suala. Kingine anachojiuliza ni kuwa Sanga alizungumza na nahodha kisha muda mfupi baadaye tunaambiwa wachezaji wamegoma. Kwa nini wagome sasa hivi wakati wameenda kuonana na Manji? Hapo kuna kitu. Walitakiwa wagome mechi ili viongozi wafanye kuwabembeleza na wacheze mechi na sio kugoma mazoezi.